Naam, habari, mambo vipi? Ni siku nyingine na ni wakati mwingine pia katika Mikasa. Jina langu naitwa Shebi Alawi the Golden Boy. Niko Makoka, Ubungo Makoka, sehemu fulani ambapo nimekutana na kijana kama ambavyo unaona mazingira yake yalivyo. Bwana, wanasema hujafa hujaumbika, lakini pia kuna watu wanapitia changamoto sana, yani watu wanapitia changamoto ambazo yani zikikuwa ni wewe ama familia yako ama mtoto wako, yani ni vitu fulani vya kusikitisha sana. Huyu kijana ni bwana mdogo sana, ambapo nilielekezwa hapa na mtu ambaye anaishi jirani na hapa. Ni mmoja kati ya wadau ambao wamekuwa wakifuatilia kipindi hiki na nini na nini, ambao wamekuwa ni watu wa karibu sana katika kufuatiliaji wa vipindi na wamekuwa wakiwaona kijana huyu na wenzake wakiwa wanalala katika boma hili, yani nyumba ambayo kama ambavyo unaona na mazingira yake. Lakini sasa wenzake huwa kila siku asubuhi wanatoka wanarudi usiku, lakini yeye yuko peke yake leo hii, na hii imetokana na matatizo ambayo yamemkumba, matatizo ambayo ameyapata, na mimi binafsi nikawa nimeguswa na hili ambalo limempata kijana huyu, nikaamua kufunga safari mpaka hapa kwa ajili ya kutaka kujua ni kipi hasa kilichokuwa kimemsibu na ni kwa nini yuko chini, yani amelala chini kama ambavyo unamuona, na atatuelezea yale yote ambayo yamesababisha leo hii yeye yuko katika hali kama hii. Inaonekana ni yuko katika maumivu, lakini pia liko jambo ambalo limemkuta, ni jambo la kusikitisha sana. Inapotokea kijana mdogo kama huyu anapitia makubwa kama haya, ambapo hata wewe mtu mzima hukuwahi kuyapitia, ama familia yako, watoto wako wanaishi vizuri tu, hawajayafikia haya. Kwa umri wake wakati huu angetakiwa yuko shuleni, lakini ndio hivyo tena, kila kitu kinakuwa kina sababu zake na changamoto zake. Hivyo nisiwe muongeaji sana, labda tuzungumze naye hapa alafu atueleze yote ambayo yametokea. Vipi kijana?
Ah, safi safi, sijui mwenzangu.
Safi, unaitwa nani?
Naitwa Peter.
Peter. Peter, hapo ulipo unaonekana upo umelala sehemu ambayo mazingira sio mazuri, na hata tulivyokuwa tumekuja hapa umeushangaa huu ugeni. Tumeelekezwa na mama mmoja ambaye ana nyumba hapo jirani, amesema hapa huwa mnalala nyinyi. Tumekukuta peke yako, huwa unalala na nani hapa?
Hapa huwaga nalalaga na marafiki zangu wanne.
Marafiki zako wangapi?
Ndio. Wapo wanne.
Wanne.
Ndio, na mimi mwenyewe nikawa watano.
Na wewe unakuwa watano.
Ndio.
Hapa umeanza kulala lini?
Hapa nimeanza kulala baada ya kupata matatizo ya ajali.
Unapata matatizo ya ajali.
Ya.
Sasa mpaka unapata matatizo ya ajali, kwanza hapo unajisikiaje?
Hapa najisikia maumivu makali sana, kichwa kinaniuma, tumbo na mguu. Ndio.
Ilikuwaje kuwaje sasa mpaka ukaingia katika matatizo kama hayo?
Kiufupi mimi ni mkazi wa Tanga. Tanga kuna kijiji kimoja kinaitwa Msaje.
Msaje. Uko wilaya gani?
Ndio. Wilaya ya Handeni. Mimi pale mimi nilizaliwa na mama yangu, lakini mama yangu baada ya kunizaa tu alifariki. Yes. Mama yangu katika familia yake alizaa akiwa bado hajaolewa. Na kimila kisheria babu yangu aliweza kumkataa kusema kwamba hafai, unaona, kwamba akazaa bila kuolewa. Na mama yangu mimi akafukuzwa nyumbani kwao. Na mama yangu mimi aliponizaa tu na ndio siku aliyofariki dunia. Kuna msamaria mwema tu, mama mmoja aliweza kunistiri na kuwa nakaa naye kwake.
Hapo hapo kijijini.
Yes, hapo hapo kijijini. Nimekaa naye akanipeleka shule. Nikasoma darasa la kwanza, darasa la pili, darasa la tatu na darasa la nne. Manyanyaso yakaanza pale nyumbani kwa yule mama. Yule mama alikuwa alianza tayari kunyanyasa sasa. Alikuwa anipe siku nyingine ugali, nenda natafuta tafuta huko, lakini kazi nafanya ni kazi nyingi. Alikuwa na wanaye, lakini wanaye sasa muda mwingi walikuwa kwenye michezo, lakini shule. Sasa mimi ndo nikawa kama mfanyakazi wa pale nyumbani. Sasa manyanyaso yale niyachoka kiukweli, nilichoka manyanyaso pale kijijini. Baada ya kuchoka ile manyanyaso pale kijijini, kuna mama mmoja hivi naye ambaye aliguswa na alijua mimi ninachofanyia pale nyumbani, akaguswa kwamba Kijana unapitia mateso makali. Akaniambia kuna kazi moja ipo Dar es Salaam, kazi ya kuchunga ng'ombe. Unaona, nikamwambia vyovyote vile, hata kama nilikuwa na kufanya kazi za ndani nitaenda kufanya, kwa sababu manyanyaso nimechoka. Babu yangu simjui, mimi babu yangu siwezi kumjua na wala simjui, kwa sababu mama yangu hakuwa mkazi wa kile kijiji cha Msaje, yeye alikuwa ni mkazi wa kijiji kinaitwa Kwediboma.
Na hapo ni Boma, ni vijiji vya huko huko.
Kwediboma ni vijiji vya huko huko wilaya ya Handeni ndio. Sasa yule mama ambaye alitokea kunipenda na akatokea, yani alikuwa aliguswa kwamba kijana unapata matatizo, una usomi shule, sababu shule niliacha shule kwa sababu ya yani ni jambo nisome, nini nifanya kazi tu nyumbani pale. Basi mimi nilifanya zile kazi, yule mama akaniambia kuna kazi nitakutafutia Dar es Salaam, hiyo ni kazi ya kuchunga ng'ombe. Nikamwambia poa, nitaenda kuchunga hizo ng'ombe, lakini hebu niambie mshahara utakuwa ni shilingi ngapi? Akaniambia mshahara ni shilingi 30. Unaona? Basi siku moja akanipa simu, nikaongea na yule huyo mkaka ambaye nitaka kufanya kazi kwake, ambaye ni boss ndio.
Ambaye ni bosi.
Nimeongea naye akaniambia ndio kijana, wewe kama unakuja njoo, ni mshahara nitakulipa shilingi 30,000 kwa mwezi. Nakula, mavazi, malazi, utakuwa unakaa nyumbani kwangu. Nikamwambia basi hamna shida. Yule mama akaniambiaje, kwa hiyo pale unapokaa utaondoka kwa kuaga au utatoroka? Nikamwambia siwezi kuaga pale, mimi nitatoroka tu. Wewe kama utanikatia tiketi na utanipa na matumizi kidogo ya kutumia njiani, mimi nitaenda Dar es Salaam, lakini pale ninapokaa siwezi kuaga, maana nikiaga nitazuiliwa kutoka. Basi sawa, akaniambia sawa. Kesho siku iliyofuata akaenda akanikatia tiketi, akanipa, akanipeleka, nikatoroka pale nyumbani. Sikulala pale ninapolala. Nikatoroka na kulala kwa yule mama, lakini kisiri sana, kwa sababu naye pia ni jirani yangu. Kwa hiyo wale wamama pale wangejua kama yule ndo alonitorosha isingekuwa vizuri. Mimi nikatoka pale, akanipeleka mpaka stendi moja Chanika, ipo Chogo huko huko. Nikapanda gari. Sasa sikuwahi hata siku moja akanipa na namba kwanza yule mama kwamba ukienda huko shika hizi namba, ndio mtu ambaye utakutana naye huko. Umeona, ukifika tu Dar es Salaam wewe mpigie. Sikuwahi kufika Dar es Salaam, sipajui kupo vipi, unaona. Lakini niambiwa tu ukifika shuka mwisho wa gari, unaitwa Mbezi.
Namba umeandikiwa kwenye kikaratasi.
Namba niandikiwa kwenye karatasi, nikaambiwa hebu mimi sina simu.
Wewe simu huu nani?
Ndio maana akaniambia nakupa hizi namba, ukifika sehemu moja inaitwa Mbezi ndio mwisho wa gari. Yaani kwa nini gari unapopanda usishuke mpaka mwisho ambapo ni wapi? Mbezi. Mimi akanipa na shilingi 7,000 yule mama akaniambia hizi hela utakuwa kama unakula kwenye gari. Basi sawa, mimi nikapanda gari pale, tukaenda safari ikaanza, tumeenda. Sasa ile hali kwamba sijawahi kuizoea, sijawahi kutembea umbali mrefu kwenye gari, nikaanza tumbo kujisikia vibaya, nikatapika kwenye gari, nimetapika, nimetapika, nimetapika. Sasa ikafika kipindi mpaka nguvu sasa zikawa zinaniisha. Yule jirani yangu pale mpaka akanihama. Unaona, maji wale abiria wengine wakaja pale, unaona, ile wakanipa maji ya kunywa, nikanywa maji, nikafika sehemu ya kula chakula, nikashushwa pale, nikanunuliwa maji mengine. Ile langu sana nikawa sijitumia, nikawa nimeiacha sasa. Unaona? Hapo kumbuka hapo sina begi na kimfuko changu tu kina nguo mbili tatu tu nimeziweka mule, kama nikifika mjini nitaondoka nitakaanza anzia maisha. Ile sehemu ya chakula pale nilifanyia vile vitu, nilivyopewa maji ya kunywa na nikatulia kwanza kwenye upepo kidogo ili nipate upepo nguvu zije. Nikaingia kwenye gari, safari ikaanza. Safari kuanza, imeanza safari mpaka nakuja kufika Mbezi ambayo ndo stendi ya mabasi mkoani. Mimi sielewi nianzia wapi namalizia wapi, lakini nikasema na namba. Nakuja kujisearch namba yenyewe kwenye mfuko wa shati. Nakuja kujisearch, naangalia zile namba ambazo nilipewa, sio ni namba. Mtihani ukaanzia hapo ndani ya jiji la Dar es Salaam. Sina mtu anayemjua Dar es Salaam, sina ndugu, sina rafiki yoyote yule. Na namba ambazo nilipatiwa nifanyaje? Nimezipoteza. Nikakuvuta kumbukumbu ni kwamba nilipokuwa pale nimeishiwa nguvu, na hizi ndio namba ambazo nilikuwa nimeziacha. Sasa sikumbuki nini nilizichukua au labda nilizipoteza. Ilikuwa majira ya saa 8, saa 8 nilifika pale Mbezi. Nikatoka nje ile stendi, ilikuwa saa ni mchana ndio.
Mchana.
Nikatoka nje ile stendi pale. Kutoka nje ile stendi pale. Sasa magari yani kwa ufupi kijiji nilichotoka mimi ni Msaje, hakuna yani magari uko unaona moja kwa mwezi. Sasa huko nikuta kuna vitu daladala, magari yanaenda narudi. Sasa nikawa sijui chochote. Sijui nianzie wapi, sijui nitavukaje barabara niende upande wa pili, sielewi. Kuna mbaba nikamuona, nikamuuliza, nikamsalimia shikamoo, akaniambia marahaba. Nikamuelezea nilivyotoka mkoani kuja huku. Akaniambia yule baba, basi kwa kusaidia mimi hapa nikupeleke kituo cha polisi ili ukasaidiwe. Sasa mimi katika akili yangu bado ni mtoto, siwezi, nikasema hivi niende polisi, sina kufungwa. Kwa sababu kwa jadu polisi anaenda kukaa watu wale wafungwa, ndio waenda polisi.
Watu wahalifu.
Ni wahalifu. Sikuwahi kujua kama polisi labda kutakuwa kuna msaada, sijui hilo swala. Kwa nikasema huyo mbaba huyo anataka kunipeleka polisi, nikafungwa nikakamatwa. Unaona? Akaniambia basi eti kibegi changu nisaidie hicho kimfuko chako. Kwa ni mfuko tu. Unaona? Akaniambia hata naniliu siwezi.
Nji
Akashika tu kile kimfuko changu, tukawa tunatembea naye. Sasa katika kutembea tembea naye nikapiga hesabu. Simjui mtu, hanijui. Ananipeleka kituo cha polisi. Polisi tena nitafungwa, nitakaa jela. Alivyonitoka kama hatua mbili, nikajichanganya kwenye mtafaruku wa watu. Hakuniona tena, nikapotea pale pale.
umemkimbia.
Nimemkimbia. Kwa nilikuwa naogopa sitaki kunipeleka polisi.
Ukiwa unaogopa hutaki kupelekwa polisi.
Nilivyomkimbia pale yule mbaba, nimekimbia, nimeenda, sasa sielewi nianzie wapi wala nimalizie wapi. Kwa kweli mfukoni nikiangalia nilikuwa bado na shilingi 7,000. Sikuitumia, sikuigusa hata shilingi 100. Kwa sababu ni salama nimeomba tu kwenye gari, walinichukua na kuninunulia chakula na kunipanipa maji. Unaona? Sasa 7,000 nikasema hapa nitafanyaje ili niweze kuwa salama na maisha yangu. Nikasikia magari yanasema Ubungo, Ubungo, Ubungo. Mengine si Temeke, Temeke, Temeke. Sasa sijui nipande lipi katika uchaguzi wangu, lakini Ubungo nilikuwa nisikia zamani kwamba Ubungo kulikuwa hapo kuna magari kama yale ninayokuta pale juu pale, yale magari ya mikoani yale makubwa yale. Zamani nilikuwa nasikia kuna kitu Ubungo ndo kuna yale magari yanaenda kule. Kwamba sisi tulikuwa tukitoka Tanga, wengine wakitoka Tanga, mimi sikufika Dar es Salaam. Wakitoka Tanga anasema nenda kufikia Ubungo, na kutana labda na mjomba wangu, kaka yangu ananipeleka nyumbani. Sasa mimi nikasema ngoja niende Ubungo, huko Ubungo labda naweza nikapata magari, nikapata ndugu zangu wengine, maana wengi kule wakitoka kule wanataka sema tunaenda Ubungo. Nikapanda gari nenda Ubungo. Nikapanda gari nikampa shilingi 1000 ya nauli. Tumeenda akarudisha shilingi 500 nakumbuka ndio. Akarudisha shilingi 500. Mimi nikafika Ubungo, nikashuka. Nikashuka Ubungo sema Riverside. Ya Riverside Ubungo pale. Niliposhuka pale ilikuwa tayari ni jioni, tayari usiku sasa. Unaona, ni usiku sasa, mida ya saa 2 saa 3.
Namba ushapoteza, hujui wapi uelekee, huna msaada.
Namba ishapotea. Ndio, sina msaada, sina ndugu, sina mtu yeyote. Kikweli siku ya kwanza ilikuwa ni ngumu sana, siku ya kwanza ndani ya Dar es Salaam. Nikakutana na katika sasa kutembea tembea pale, nikakutana na watoto makamo yangu tu wanatembea tembea nao usiku.
Usiku.
Nikaona hawa mbona paka mimi, hebu labda niulize, labda naweza nikapata msaada. Nikauliza wale watoto, jamani, mimi nikaelezea hali yangu ya maisha, nimetoka sehemu fulani hivi na hivi na hivi. Kuna mmoja akaniambia, mwenzangu, sisi na sisi hali yetu ni kama ya kwako. Sio wenyewe hapa tunatembea tu tunaombaomba, unaona. Tukipata tumepata, tukikosa tumekosa, maisha yanasonga. Basi kumbuka hapo kabla kuona watoto kuna watu wengine nikiomba msaada, jamaa naomba nikae kwako, watu wanakujibu wanavyojisikia tu, yani kwamba hawana msaada na wewe, yani kama wananyanyapaa. Mimi mtu nilikuwa ni mtu wa kulia tu muda wote. Ndio nikuona na wale watoto ndo kaniambia basi tuongozane, siku na sehemu ambayo tunalalaga. Nikasema basi hamna shida. Mimi nikaongozana nao wale watoto, nikaongozana nao, ni makamo yangu tu. Ikafika mpaka mida ya saa 8, yani saa kumbuka saa 8 kabisa. Yaani kazi yetu sisi tukifika kwenye gari la abiria hivi, tunaomba naomba. Na sasa mimi nikawa ni mgeni na yale yale vile vitu, kwa nikawa napata kama taabu, naona kama aibu kuomba kwamba naomba naomba, nikawa kama naogopa. Lakini sasa zangu walikuwa ndio kazi yao. Kwa hiyo wakawa hawana wasiwasi. Mimi nikaomba na mimi nikaona bora nijifunze nianze maisha rasmi ndani ya jiji la Dar es Salaam.
Nikaomba, nikaomba, nikaomba. Ikafika mida saa 8 sasa ndio kuna sehemu tukaenda, kuna mitaro inapitisha pitisha maji. Ndio akamwambia bwana, kwa juu yake pale sisi ndio huwaga tunalalaga. Nikakuta kuna maboksi mengi. Nikaona sasa jamaa wanalalaje? Unaona? Sasa ile hela tulizopata zile, mimi siku ya kwanza kuomba nipata kama shilingi 1000. Wenzangu wale kwa sababu kazi walianza toka mchana, walikuwa na hela hela. Tukaenda kununua mikate na juisi ya 500. Tukala, tukawa tunapiga piga story pale. Sasa lakini kwa sababu napiga story, mimi akili yangu tayari ishapotea kwamba bora, yani nasijua sasa bora ningebaki kijijini. Lakini nasema sio mbaya. Nitapambana na maisha na umri wangu, nitafanikiwa. Mungu mkubwa, Mungu atanisimamia. Basi tukapiga piga story pale, tukalala.
Mnalala kwenye mazingira gani?
Tunalala kwenye maboksi tu, tunaandika juu, yani mitaro kwa juu, tunalala kwenye maboksi tu, tunatandika tandika tu pale. Au kama ni baridi sana, tunakuka moto ili ule joto likitupata sisi tunasikia kidogo ahueni. Basi siku ya pili kulipokucha asubuhi, sikulala sana kwa sababu ilikuwa tumelala saa 8, saa 9, saa 10, saa 11, saa 12, kwa sababu harakati za watu zishaanza tayari, movement zile zikishaanza, mimi nikabidi tuinuke sasa pale wote. Nilivyoamka pale nikauliza sasa wenzangu, hivi mwaga mkiamka jambo la kwanza kulifanya ni nini? Wakaniambia maisha ya hapa pindi unapoamka ni kwenda kuingia barabarani na kwenda kuomba hela.
Pole pole.
Tumbo, tumbo, tumbo.
Pole sana.
Asante, asante. Tumbo.
Tumbo nalo huwa linauma sana.
Tumbo inaniuma sana.
Ni tatizo la tumbo nalo limeanza lini?
Tatizo la tumbo. Okay, tunaenda nitakwambia. Ila linauma. Tumbo na kichwa.
Pole sana.
Asante.
Pole, kila kitu kitakuwa sawa, Mungu atakusimamia.
Asante. Basi walivyoniambia kwamba tunaingia barabarani, nikamwambia mimi sio mzoefu nayo mambo na wala siwezi kufanya hivyo vitu. Akaniambia kama utaweza kufanya hivyo vitu utakuwa huru sasa. Nikasema najikaza. Mimi ni wa kiume, nitajikaza, nitapambana. Mungu ni mkubwa, atanilinda. Nikaenda barabarani siku hiyo, siku iliyofuatia sasa. Ndio ikawa ni maisha yetu sasa.
Mkienda barabarani, watu mnaowaomba ni watu gani?
Asilimia kubwa watu ambao tunawaomba ni wale wenye magari ya wale wa abiria, wale magari ya abiria daladala. Kwa sababu hawa watu wenye magari yao ya kawaida haya kama IST ama Land Cruiser, ukimwomba mtu hela, yani anakunyanyapaa, wewe ni maskini, hawezi kukupatia pesa. Au ukimwona mtu kapita hivi mtaani ndio hapo unaomba pesa. Lakini kuna changamoto moja kubwa. Watu hao wanatuonaga sisi ni vibaka, ni wezi. Lakini wale wenzangu kweli michezo hiyo ni wanayo.
Wengine wezi kweli.
Ni kweli. Kutokana bado mimi sikuwa mzoefu, ndio nilikuwa naona kwamba mtu akipita kwenye chocho zao wanaweza wakamkaba wakakimbia.
Au ni wana umri wako wadogo kama wewe au wengine wakubwa?
Watu kama mimi ni yani umri wangu mimi, kwa sababu hapa tuseme hii ni mchana, ila kama ungekuja mida usiku ungewakuta, ila narudi usiku sana. Unaona, ni umri kama wangu mimi, lakini sasa maisha ya mjini washazoea maisha ya kukaba, maisha ya wizi, maisha ya kukimbia kimbia. Sasa mimi nikasema Mungu wangu, haya maisha nitaishi mpaka lini? Basi hali ya maisha ndio ikawa vile vile, ikawa magumu, lakini mimi kila siku nazidi kuzoea hali, kila siku nazidi kuzoea hali, kila siku hivyo hivyo.
Umeniambia hapo watu wenye hali za kawaida kwenye daladala na nini ndo huwa wanawachangia na kuwapatia pesa, tofauti na watu ambao wanaendesha magari binafsi, yani watu wenye hela tuseme.
Ndio,
Kwa watu wenye hela huwa hawapendi kusaidia watu
sio mara kwa mara, ndio labda ukute tu ni mdada au mwanamke ndio labda anaweza kukusaidia, lakini asilimia kubwa wanaume mara chache sana ukute mtu mwenye roho nzuri.
mara chache.
Na mimi kila siku hali naizoea, nikaizoea, na mimi sasa nikawa napata hela nyingi sasa kwenye kuomba.
Ukipata hela nyingi unapata kama shilingi ngapi?
Nikipata hela nyingi sana nipata shilingi 3,000, 4,000 hapo ndo nimepata pesa mingi.
3,000, 4,000 siku nzima kwa kuombaomba.
4,000 kwa siku moja. Kuomba asubuhi mpaka jioni. Usiku, sio jioni, usiku ndo naenda kulala. Sasa kuzoea zoea, sasa ikafika siku kama siku nipata shilingi 3,000 yangu, wale wenzangu wanakuja wananifanyia mambo ya ajabu, wanachukua ile hela. Unaona, wanasema kwamba tuchange, tununue vitu tule wote. Haya basi mimi nangojea nenda kanunue vitu. Wanaenda wananunua na kula huko huko, wakija huku wananiambia tu sijajua kwamba wananionea. Mimi maisha hayo ni maisha ambayo sijazoea na ni mgeni na jiji.
Na ni mgeni.
Unaona? Kwa hiyo mpaka natamanigi siku moja nipate nafasi nirudi zangu kijijini Msaje nilipotokea. Japokuwa sitafikia kwa yule yule mtu, nitatafuta maisha mengine. Basi maisha ya Dar es Salaam ndo kama hivyo, nimepata nimekosa, naishi hivyo hivyo. Kafika siku nikasema haya maisha kwamba nitaishi mpaka lini? Kwa nini na mimi nisitafute kazi? Na mimi niwe nafanya kazi napata hela yangu. Basi kuna ile kazi ya kusafisha magari, vioo vya magari. Unachukua kitambaa na maji, dumu lako dumu barabarani.
Humo humo barabarani huwa mnasimama naonaga pia.
Ndio. Tunachukua madumu yale. Kuna madumu mengine yanakuwa yamekatwa, tunatia mimina maji mule, tunatia na sabuni. Kisha na sabuni yako, unakuwa na kitambaa chako kikubwa, afu na dumu lako pembeni, dumu lingine ambalo maji ya kusuzia gari. Kwa gari ikipita pale, unamwagia maji, unaosha 500, 1000, ukosi. Maisha yale kidogo nikabadilika, nikawa kwa siku napata shilingi 6,000. Ndio hela kubwa, kiwango cha pesa kubwa. Lakini marafiki zangu ni wale wale.
Na sehemu zako za kulala ni hizi hizi.
Sehemu zangu za kulala huku hatujaja, huku tumekuja baada. Sisi tulikuwa tunalala barabarani kwa sababu gani? Kwamba tuwahi kuamka na kazi.
Yaani tayari unamkia ofisini.
Yaani ukiamka tayari wewe moja kwa moja unaenda kufanya shughuli, biashara ya kuombaomba. Unaona? Lakini kule sasa barabarani kule kukatokea mambo ya ajabu, ndio maana kuja kwa mia huku kwenyewe. Ili ni nyumba si hatujui kwa panani.
Yaani mmevamia tu, haya ni makazi ya watu.
Tumevamia tu tunakaa tunakaa tunajistiri. Kule barabarani kuna kipindi kulikuwa na wezi wengi sana. Kwa hiyo polisi sasa, polisi walikuwa wanatembea mara kwa mara. Kwa hiyo polisi walikuwa wakikuta watu hivi wanawaadhibu, wanawapiga vibaya mno na wanapeleka polisi. Sasa mimi na polisi vitu vile tofauti. Na wenzangu tukapiga mahesabu, bora tuhame. Tuende sehemu hata kama ni hii hapa. Kama unavyoona hamna madirisha.
Nyumba ambayo haijaisha hii.
Nyumba ambayo haijaisha.
Na wenyewe hawajui kama kuna watu huwa wanalala hapa.
Ndio. Hawajui kama kuna watu wanalalaga, lakini ipo hivyo, sisi tunakaa humu tunalala. Basi mi kazi yangu ile ya kufuta kuosha magari ikaendelea ikaendelea ikaendelea. Wenzangu nikipata hela tukazoeana sasa kama ndugu. Tunaishi kama ndugu. Na mimi sasa maisha ya mjini nikawa nimeyazoea. Unaona? Baada ya kuzoea maisha ya mjini, basi kumbuka nimekuja huku sina nguo. Nguo zangu mimi alichukua yule mbaba kule Mbezi, ambao nilimkimbia.
Ambao ulimkimbia.
Nikajinunulia nguo ambayo ndo hii tunavaa, na nyingine ambayo ndo hii hapa. Hizi huwaga navaa tu mbili kwa mbili tu. Nyingine ambayo ndo hii ndo huwa navaa. Nikaenda
Sasa mbona zimechanika?
zimechanika chanika tu sasa. Ndo hivyo. Ndo katika harakati zangu nikaenda kuoshaosha magari mwenyewe. Kwa sababu nikisema niweke hela labda nikanunue hata nguo inakuwa huwezi. Kwa siku moja kupata shilingi 6,000 inakuwa ni ngumu. Kujala asubuhi, ujala mchana, ujala jioni. Umeumwa hata panado usijinunulie. Na maji sisi tunaenda kununua dukani, hatuna, yaani sisi tunaishi tu. Maji mpaka tukanunua dukani. Unaona, ndugu zangu ndo kama vile. Lakini mimi bado naosha magari, ndugu zangu wenyewe bado hawafanyi hiyo kazi. Ndugu zangu wenyewe kazi yao ni kuomba tu. Naomba, naomba, mtu anamsaidia, maisha yanasonga. Huyu kapata, huyu kakosa, maisha yanasonga. Sasa ndugu zangu pia onevu pia sasa hivi nao umeisha. Kunionea hawanionei.
Sasa wewe upo kwenye hali kama hii, una yani hapa nakuona kabisa ni mgonjwa. Hapa kichwani umejifunga hizi ni hivi ni vidonda ama ni vinini?
Hivi ni vidonda tu, napanda nikifungua nikikuonyesha.
Mkasa huu nilipata
Ilikuwaje?
nilikuwa ni katika harakati zangu za kuoshaosha magari. Nilivyokuwa naoshaosha magari, kuna siku tu, siku sana, saa 8 saa 9, kuna gari ni dogo aina kama hivi taxi. Mimi mawazo yangu kwamba linakuja nilisimamishe, nifute, nimwage maji, kwa sababu mimi kazi nilikuwa siitwi kazi. Kama njoo nioshe gari, najiongeza tu mwenyewe. Gari ikipita na mwaga tu maji, na oshaosha, napata hela. Sasa mimi nikasema ngoja nimwage maji ili nipate, nifute fute niweze kupata kipato. Lakini sasa yule mwenye gari alikuja na spidi. Sasa mimi uwaga ishara zetu tupo hivi.
Pole pole.
Sisi ishara zetu huwaga nakaga barabarani na dumu. Shika na ile dumu. Huwaga nachukua ile tambara nalifanya fanya hivi juu. Anayekuja mbele najua ndio ni mwosha magari.
Kwa wewe unasimamisha gari hata kama si haiko kwenye kusimama, sinaonaga zinakuwa zipo kwenye foleni ndo mtu anakuwa anasimamisha ndo anakuwa anaosha. Hiyo alikuwa ipo kwenye haijua haijakuwa kwenye sehemu ya kusimama foleni labda au parking.
Zikiwa kwenye parking tunaosha. Zikiwa kwenye foleni tunaosha. Lakini hata kama zilikuwa zinakuja hivi, kama wewe umeona tu labda anaweza akataka nimwoshee. Kwa huwaga tunasimamisha. Ukishachukua ile dumu lako, ukishaka barabarani, unachukua tambara, sema hapo hapo alipo tambara langu lile. Unalichukua ile tambara, unalichomeka kwenye ile maji, unalisimamisha hivi juu. Yale maji yakiwa yanamwagika, yule dereva anajua yule mwosha magari, kwa hiyo ina maana anaweza akasimama. Sasa yule mtu alinifika moja kwa moja,
Alikupushi makusudi.
Push kabisa makusudi, cha! Nikadondoka kwenye mtaro ndo kichwa kapata hitilafu na tumbo na goti hili pia ndio nikaumia.
Kwa kichwani pia hapo ni miongoni mwa sehemu ambazo ulizokuwa baada ya kugongwa na hiyo gari.
Nika ndio kichwani baada ya kugongwa na gari ndo huduma ya kwanza ya marafiki zangu ndo kunifunga hivi. Unaona? Kwa hiyo hapo unaponiona sifanyi kazi sasa hivi, nipo tu wa kulala mpaka marafiki zangu waje. Ndio watakachoniletea ndio nitakachokula. Usiku nakaa hapa hapa.
Tangu lini, tangu ugongwe na hilo gari sasa hivi ni muda gani?
Tangu nigongwe na gari sasa hivi ni mwezi wa 3 wa 4.
Uliwahi kwenda hospitali?
Hapana, sikukwenda hospitali.
Wenzako sasa baada ya kugongwa pale wao wakakupa huduma. Yaani kipi cha kwanza ulifanyiwa?
Walichonifanyia cha kwanza ni kunichukua na kunileta huku tulipohamia baada ya kule barabarani kuwa na maskari wengi wa doria. Ndio wakanichukua na kunileta huku.
Hapo ndipo ambapo unaishi tangia siku ambao uligongwa, manake ndo wewe ni wa kulala hivi.
Ndio toka nimechukua nimegongwa nimekulala hivi mpaka
Unakula nini sasa? Na wenzako umeniambia wanatoka asubuhi, wanarudi usiku, tena usiku sana. Hapa katikati unakuwa unakula kitu gani?
hapa mchana kama unavyoona hapa ndio kuna hili tunda hapa wameniletea, ndio papai.
Hii papai ndo unakula hii.
Ndio hilo waloniletea ndio nakula.
Sasa mbona ni chafu hivi?
Hiyo nakula tu sasa nitafanyaje ndugu yangu? Hilo silioshi. Hakuna maji. Yaani hakuna mtu msaada wa karibu karibu labda ataniletea kitu.
Sasa lenyewe ili halijakatwa halija nini? Sasa hapa ina maana nani anakuhudumia sasa kwa ajili yako? Au wenzako walikuachia hii tu papai wakaondoka?
Hapa huwa muda mwingine unalibonyeza bonyeza tu mpaka inapasuka pasuka. Ushaibonyeza bonyeza likipasuka pasuka hivi ndio ndo nakula. Hapa nimeliweka kwanza hapa. Nitalila baadaye.
Kwa hujakula kitu kingine chochote zaidi ya hiyo papai sasa.
Toka asubuhi sijala kitu chochote. Chochote sijui usiku.
Kwa hiyo ikitokea wenzako siku hawajakuletea kama hivyo papai au kitu chochote cha kula, huwaga unakula nini?
Sili kitu.
Sasa tangu upate hiyo ajali pia hujaenda hospitali, maumivu sehemu zipi ambazo sasa wewe unaona una maumivu umeumia na nini?
Sehemu ambazo zina maumivu ni hichi kichwa, tumbo na goti.
Goti.
Goti kulifanya hivi nauma. Hivi yani mpaka nianze mdogo mdogo.
Pole. Pole sana. Sasa mbona hizi nguo basi.
Hizi ni nguo ambazo Funika tu ndio huwa naishi hapa basi.
Basi pole sana.
Asante.
Huyu mama, kuna mama ambaye anakuwaga anafuatilia vipindi vyetu, ndo ambavyo ameniambia bana, hapa kuna vijana wanalala katika hii nyumba, ambapo wakasema pia miongoni mwao ni wewe pia, ambaye alinidokeza kidogo kuhusu wewe pia. Sasa mimi nikawa nimeguswa sana, nikaona nije kukutembelea kuweza kujua kipi hasa kimekusibu mpaka uko katika hali kama hii. Kwa umri wako ulitakiwa saizi uwe shule. Kwanza saizi una miaka mingapi?
Na miaka 14.
Miaka 14.
Ndio.
Miaka 14 ambapo kazi yako ni kuombaomba, kuosha magari. Lakini sasa hivi kwa hali uliokuwa nayo unaweza hata kutembea?
Kutembea stoki kabisa nje. Yaani nikitembea labda tu nitoke nikakae hata pale, nakaa tu nafikiria maisha, sina pa kwenda, maisha yangu ndo haya haya kila siku. Nafikiria yatakuja kuisha lini. Mwisho wa siku napata jibu kwamba haya maisha hayana mwisho. Nasema basi kama nimepangiwa kuja kuishi maisha haya, sawa nitaishi.
Lakini nafikiri kitu kila mtu anataka kukusaidia, msaada wa kwanza vipi ambao ungeutamani?
Msaada ambao wa kwanza ambao mimi ningeutamani, kwanza nipeleke hospitali. Cha kwanza matibabu, maana sio masiara ndugu mtangazaji, naumwa.
Matibabu.
Naumwa.
Sehemu ya kichwa inaonekana imeumia sana.
Sema kichwa inaniuma. Inaniuma.
I say. Sasa hivi vidonda unavioshaga kweli?
Hapana. Mwaga sasa kidonda. Kila siku tu mpaka
Hata kuoga kweli unaoga?
kuoga siogi. Kuoga nilikuwa naoga nilipokuwa nafanya kazi ya kuosha osha magari, na mimi ndo nilikuwa maji yakibaki naenda naoga.
I say. Ndugu zangu, huyu mtoto hali yake sio nzuri, tena sio nzuri kabisa, kwa sababu kwa mimi ambapo namuona hapa live naona jinsi ambavyo ameumia, hasa sehemu za kichwani. Hizi sehemu za kichwani ningekuwa naweza kukufunulia hapo, lakini sidhani kama itakuwa inaleta picha nzuri sana, kwa sababu ameumia sehemu hizi za kichwani hapa. Kama ambavyo ametuelezea kwamba msaada mkubwa ambao tunatakiwa tumpatie ni kwanza kuweza kwanza kumpatia matibabu awali ya yote, na mambo mengine yataendelea kama ni kumrudisha huko kijijini kwao ama kumfanyia utaratibu mwingine wowote ule ambao tutahisi utakuwa unafaa kwa wakati huo, lakini afya yake ndio kitu cha msingi zaidi. Mtoto wa miaka 14, inaweza kawa una watoto wewe, aidha wadogo zaidi yake ama wakubwa zaidi yake, ama wewe mwenyewe. Imagine kwa umri wa huyu kijana, hana wazazi, mama yake alipotea, baba yake pia naye alipotea. Yani hana wazazi, hana ndugu, hana mtu yoyote zaidi ya jamaa zake ambao wamekutana nao katika harakati za kuombaomba na kuwa machokoraa watoto wa mtaani. Hivyo ningeomba tushirikiane kwa pamoja kuweza kumsaidia huyu kijana. Ni kijana mdogo ambaye alitakiwa awe shule sasa hivi, lakini pia ni kijana ambaye pia alihitaji kupata malezi kama yalivyokuwa ya watoto wengine. Kijana Peter, kama ambavyo unaona, haya ndiyo mazingira ambayo anaishi, hapa ndipo anapolala, na ni mgonjwa, na ni mgonjwa sana. Amepata hiyo ajali ya kugongwa na gari na hana msaada wowote zaidi ya hao watoto wa mtaani wenzake ambao kama hivyo wanamletea mapapai. Imagine papai tangia asubuhi mpaka kesho tena, na hana chakula chingine chochote. Anapitia katika maumivu ya tumbo, kichwa, ameumia pia sehemu ya mguu. Ni kitu ambacho kinasikitisha sana. Kwa umoja wetu, kama ilivyokuwa utaratibu wetu pia, tunaweza tukamfanyia utaratibu huyu kijana kuweza kumchangia apate matibabu. Ni kitu ambacho kinasikitisha sana. Mimi binafsi ningekuwa naweza kulibeba hili jukumu ningelibeba, lakini peke yangu sitaweza.
Ningeomba kushirikiana na nyinyi kwa pamoja kwa ajili ya kuweza kuhakikisha basi kijana huyu ama mtoto huyu ambaye anaweza kawa mwanao, mdogo wako ama ndugu yako pia, kuweza kuhakikisha basi anakuwa vizuri. Kwa niaba yake mimi naomba sana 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 kuweza kuhakikisha basi tunampatia matibabu, anarudi katika afya yake. Hatuwezi kujua kichwani ameumia aje, yani ameumia kiasi gani, kwa sababu tangu aumie ni miezi sasa, miezi sijui miwili mitatu hajaenda hospitali. Vitu ambavyo vinazidi kumtesa na anapitia maumivu makali sana. Huduma ya sasa, mambo mengine kujisaidia, labda kwenda chooni na nini, huwa unafanya vipi?
Mpaka rafiki yangu mmoja awepo anisaidie. Katika hili nyumba ni kubwa, kuna chumba fulani huko ndio huwa tunajisaidiaga.
Sasa wewe ulipoteza ile namba ya simu kwa sababu haukuwa na simu. Sasa hivi simu unayo?
Sasa hivi sina simu. Sina simu. Nipo tu hapa. Nahitaji tu msaada.
Usijali, Mungu atakusaidia, utapata msaada, utapata matibabu. Usijali kuanzia leo hii, na nitahakikisha hapa unatoka hapa na utakuwa katika mazingira mazuri, na Mungu atakusimamia na atasimamia kila kitu kuhusiana na wewe. Usijali sana.
Asante sana, nashukuru sana.
Una kipi cha kuwaambia watazamaji labda ambao wanakutazama katika kuweza kuhakikisha unapawaomba?
Mimi nawaomba ndugu zangu wanisaidie. Wanisaidie hata kunipeleka hospitali. Maana siwezi kujua tumbo limeathirika kiasi gani. Siwezi kujua kichwa kinauma kivipi. Kwa hiyo nilikuwa naomba tu msaada wa watu wanisaidie. Hata kama kuna mtu atajitokeza kwamba nikafanye kazi, mimi nipo tayari.
Sasa huwezi kufanya kazi ukiwa upo mgonjwa hivyo, kichwa kinauma, miguu huwezi kutembea, tumbo. Inatakiwa kwanza upone ndio utafanya kazi. Ama ikiwezekana usome kwanza. Mimi natamani baada ya kupona au shule hutaki tena.
Shule nahitaji sana kwenda shule.
Sasa baada ya matibabu mimi nitataka uende shule usome, haijalishi utakuwa na umri gani hapo. Sasa hivi una miaka 14, utasoma, utaendelea ulipokuwa umeishia, utasoma, afu baada ya hapo kazi utafanya baada ya kumaliza shule.
Nitafurahi sana na nitamshukuru sana Mwenyezi Mungu pindi nitakapopata msaada wa kwenda hospitalini, nitakapopona, nitakapokuwa nasoma, nikipata mtu wa kunisimamia nikiwa nasoma shule, nitafurahi sana na namwahidi nitasoma kwa juhudi zote, Mungu atanisaidia na nitafaulu mitihani yangu nitakayofanya.
Sawa, kama ambavyo tumemsikia kijana Peter anatamani pia kurudi shule, na ni kijana mdogo, miaka 14 ni kijana mdogo sana, na hali ya maisha wote tunaifahamu jinsi ilivyo. Bila elimu atazidi tu kuingia katika mambo kama hayo ya kuombaomba, mwisho siku atakuwa mwizi na tutakuwa tunazidi kupoteza vijana. Sasa katika hii hali nilomkuta nayo, mimi siwezi nikamwacha, yani siwezi nikamwacha hapa, tuseme labda niondoke kesho nirudi tena kumkuta katika hali kama hii. Nitafanya utaratibu wowote kwa wadau ambao labda wako na namba zangu ama wengine ambao hawana namba zangu, ambazo tutachukua namba hizo ambazo zinapita hapo, tutawasiliana na tutamchukua huyu kijana kwa ajili ya kuweza kumpeleka hospitali kuweza kuhakikisha kujua ni kipi ameathirika kiasi gani kichwani na kipi kinafanya anakuwa katika hali kama hii, tumbo, miguu na kitu gani kichwani ambacho kinamsumbua mara baada ya kupata hiyo ajali akiwa katika harakati za kufanya kazi zake za kuosha magari na kuombaomba. Mimi natumaini kwa pamoja tutaweza kumchangia huyu kijana kwa chochote ulichokuwa nacho, popote ulipo tutawasiliana, alafu tutaweza kujua ni kipi ambacho tunaweza kumvusha kijana huyu kwa namna moja ama nyingine kutoka hapa alipo pabaya na kuonyesha hata kidogo mwanga wa maisha yake. Hivyo ningeomba kwa pamoja tuonyeshe ushirikiano kuweza kuhakikisha tunamsaidia huyu mtoto. Ni mtoto mdogo sana. Imagine angekuwa ni mtoto wako ama mdogo wako, ndugu yako au mtu yoyote yule ambaye anakuhusu wewe moja kwa moja. Ni jambo la kusikitisha sana. Hana wazazi, hana baba, hana mama, hana ndugu, hana jamaa, hana rafiki. Ni watu tu wema ndo ambao wanaweza kuwezesha jambo hili akapata matibabu na akaendelea kuishi maisha mengine. Huwezi jua ni kipi ambacho atakuja kuwa baadaye mara baada ya wewe kuweza kumshika mkono. Kwa hivyo nakaribisha watu wote kuweza kuhakikisha Tunarudisha afya na furaha ya kijana huyu, naye ajione kama mtoto kama walivyokuwa watoto wengine.